Ndani ya jiji la Arusha kwa sasa, habari ya mjini au habari ambayo imeendelea kugonga vichwa vya habari kitaifa na kimataifa ni The Royal Tour Tanzania.
We change it here. We are safe here.
Ni takriban siku 5 tu zimebaki baada ya uzinduzi rasmi wa The Royal Tour katika majiji ya New York na Los Angeles katika taifa la Marekani. Na sasa Alhamisi ya tarehe 28 mwaka 2022 Aprili, The Royal Tour itagonga hodi katika ardhi ya Tanzania na jiji la Arusha ambalo limetajwa kuwa ndilo kitovu cha utalii katika ardhi ya Tanzania linapata fursa hii adhimu ya uzinduzi wa filamu hii, ambapo John Mongella ni mkuu wa mkoa wa Arusha.
Na kwa wale ambao watapata bahati ya kushiriki kwenye tukio hilo, basi tumuunge mkono, na baada ya hapo wote tushiriki kwenye kutangaza vivutio vyetu na kukuza sekta hii. Mwisho wa siku hiki alichokifanya Mheshimiwa Rais kitaleta tija kubwa kwenye uchumi wa nchi yetu, na itaanza kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja, jamii, mikoa na wilaya yetu, wilaya zetu na nchi nzima kwa ujumla, kwa sababu tumeanza kuona dalili tokea watalii 562.5 mwaka 2020. Sasa tumepokea kwenye msimu uliopita ongezeko na kufikia watalii 922,000.
Tofauti na ratiba ya hapo awali, uzinduzi wa The Royal Tour katika ardhi ya Tanzania kufanyika katika jiji la Dar es Salaam, kwa sasa uzinduzi huo utafanyika hapa katika jengo hili, na hapa ni katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha Arusha alimaarufu AICC.
Tunafurahi sana kupata ujio huu wa Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa aliyoifanya, na sisi tuko tayari kuisupport na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Tumeona viwango ambavyo vimefanyika kule Marekani wakati anazindua filamu hii, na sisi kama kituo cha kimataifa cha mikutano tuko tayari katika viwango vile vile, tunafanya maandalizi kufikia viwango hivyo hivyo vya kimataifa ili tukio letu liende vizuri na tuhakikishe kwamba tumefanya kazi kwa juhudi zote kumsapoti Mheshimiwa Rais katika Royal Tour.
Hiyo Royal Tour ni kitu kimoja uelewe kwamba mgeni anapokuja kwenye nchi yetu anahitaji kufanya vitu vingi sana, sio kwenda kuangalia mbuga tu. Anataka kuangalia mila, anataka kuangalia usanii wa nchi, anapenda kukula chakula za wenyeji. Kuna vitu vingi sana kwenye utalii. Kwa hiyo hiyo kitu ambayo mama aliyofanya ni jambo muhimu, lakini sasa sisi upande wetu ndio tumejenga vitu kama hizo, ambayo hiyo ni one of the largest gallery in Africa tuseme, kwenye art na craft na nini. Kwa hiyo hiyo ni cha muhimu kwamba wageni wakifika hapo wanaweza kupata picha nzima ya nchi yetu kupitia vitu kama hizo.
Nikiripoti kutoka hapa katika kituo hiki cha mikutano cha Arusha almaarufu AICC ndani ya jiji la Arusha, mimi ni Doto Kadoshi wa EATV saa 1.